NATO imeanza mazoezi ya kijeshi kujibu ukiukwaji uliofanywa na Urusi baada ya kurusha ndege zake za kivita huko nchini Poland. NATO imetangaza mazoezi hayo mapya ya kijeshi yanayonuiwa kuizuia Urusi baada ya Poland kuishutumu Moscow kwa kukiuka anga yake kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Ikulu ya Kremlin imepuuzilia mbali madai hayo kuwa hayana msingi, huku ikishutumu kambi hiyo kwa kuzusha hofu. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alidai kuwa mazoezi hayo yaliyopewa jina la Walinzi wa Mashariki yanalenga kuimarisha mkao wa jumuiya hiyo katika upande wake wa mashariki. Mazoezi hayo yataanza katika siku zijazo na kukimbia kwa muda usiojulikana, maafisa wanasema. Hata hivyo, kikosi kitakachofanya mazoezi hayo katika mashariki kinawakilishwa kama jibu la ukiukwaji wa anga unaoendelea, ikiwa ni pamoja na ndege nyingi za Kirusi ambazo zilikiuka anga ya Poland mnamo Septemba 10 kulingana na taarifa ya NATO. Kama sehemu ya juhudi, Denmark itatuma ndege za F-16 mbili na njia nyingine za kuleta makombora ya kulinda anga huko nchini Poland. Ufaransa kwa upande wake itatuma ndege tatu za Rafale na Ujerumani itapeleka ndege nne za Eurofighters. Uingereza pia imeonyesha nia ya kuchangia kwake. Maafisa wa Poland wamedai kwamba kulikuwa na ukiukwaji wa anga mara 19 tofauti na hadi ndege nne zisizokuwa na rubani ziliangushwa na vikosi vya Poland. Mamlaka za mitaa zimeripoti uharibifu fulani kwenye ardhi. Hata hivyo, miongoni mwa mambo mengine ambayo yanaelezwa ni kwamba Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema operesheni zake za ndege zisizokuwa na rubani zinalenga shabaha za jeshi la Ukraine. Hakuna hata moja ambayo imelenga huko Poland. Wizara hiyo iliongeza kuwa safu ya juu zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi ambazo zinadaiwa kuvuka mpaka wa Poland ni chini ya kilomita 700 na kuongeza kuwa iko tayari kufanya mashauriano na Warsaw. Wakati huo huo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kwamba uongozi wa EU na NATO unaishutumu Urusi kwa uchochezi kila siku, mara nyingi hukataa kutoa mabishano yoyote. Peskov pia alisisitiza kwamba Moscow haijawahi kutishia mtu yeyote, ikiwa ni pamoja na nchi za Ulaya, sio Urusi iliyohamisha miundombinu yake ya kijeshi kuelekea Ulaya, lakini Ulaya ambayo ni sehemu ya NATO, chombo cha makabiliano na sio amani na utulivu ambayo imekuwa ikipeleka kwenye mipaka yetu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.